Kifungo nimefungwa 15 years.
15 years.
Yeah.
So kadi inasema utatoka jela mwaka uliku?
EPD yangu inasoma 2030. Nikawambia sasa tutadoze na Jenny kwa kitanda, alafu huyu beshte yake adoze hapo kwa couch. Na nikakiti kadogo katu sita. Nikatu sita. Sasa una imagine atajikunja hapo mpaka morning. Alafu sasa mimi sijailala na mademu wawili kwa nyumba. Sasa ni ile niko na wasiwasi. Hata in fact that night nothing happened cause bado unaona ka bed sita kana curtain, sana naogopa tena kufanya kitu na beshte yake ako pale nini, alafu mi sijazoea kulala kaa nime switch lights off, lights ziko on, ai nikaona siwezi. So tukadoze, ikafika morning. Sasa si hiyo ni Sunday, tumedoze imefika Monday morning. Monday kufika, mi nikaamka morning kama kawaida, nikapiga shower, nikamwambia sasa mi naenda job. Unajua sasa ni mi natokanga 5.
Yeah.
Nikaona hakuna venye nitaamsha watoto wa watu 5 niwaambie ati tutoke tuende. Nikamwambia sicheki, mi natoka naenda job, but na nimewachia hapo vitu tatu. Nimewachia fare, do ya breko na padlock. Nyi mkimaliza kula breko, mkishaamka mkikula breko mnifungie keja. Keja yangu si mbali na highway, ni hapo tu. Keja ndio hii highway iko hapo nyuma.
Mchomoke tu.
Nyi mchomoke muishie. Wakaniambia ni sawa. Mi nimeacha madem kwa keja, nimeenda, nimepiga wera, nimepiga wera. Maafter hivi saa 8, saa 8 nikasema hebu acha ni confirm kama mademu walienda home. Piga simu ya Jenny iko off. Nikasema okay, maybe walienda, simu maybe ndo iko na shida network kama maybe ni charge. Mimi nikaendelea kupiga job. Jioni kurudi, wako tu pale. Wamefua mpaka nguo zangu zenye zilikuwa kwa suitcase na ni safi, wamefua tena, wamepamba nyumba. Zile do niliwachia za fare, wamenunua hadi food, wamepika. Unajua nilikuwa na vyombo za kupika, ni ile siku wanapika kwa nyumba. Wamepika. Nikauliza rada, kwani mliamua aje hamkuishia home? Wakaniambia hapana, si tulionaje? Hatujailala nje. Na sasa juu hatujailala nje, tuliona tukienda home watatumaliza. Wewe fanya hivi, kama unataka turudi home, wewe ndio utatupeleka.
Ai?
Sasa ona, hao ndio walijileta, lakini sasa wakati wa kurudi kwao wanataka mimi ndio niwarudishe.
So tena mkadozi.
Mimi nikamwambia ni noma. Kama mnataka niwarudishe hata mimi niko na condition basi. Mtaningojea mpaka weekend cause ndio hiyo ndio time yenye naona kama ndapata time. Wakaniambia ni sawa. Sasa aka kabeshte kake kanye kalala kwa couch, sijui ni kama mchana walibonga vitu zao hapo, kakaleta shida. Kakaniambia by the way, unajua ni aje? Mi leo siwezi jikunja kwa kale kakiti. Hiyo kitanda mi naona ni big enough for us. Inaweza tutosha sisi wote Tutadoze wote watatu hapo.
Watatu. Wasichana wawili Ehe.
na mimi. Sasa wanataka waniweke center. Huyu adoze right, huyu adoze left. Nikamwambia hizo ni gani? Tena mnataka tena kuniwekea rules kwa keja mine? Okay, sawa, fanyeni hivi. Mnataka tudoze wote watatu hapo? Ni sawa, joto itatuua. Si hata nyinyi mlisikia usiku venye hii keja iko na joto. Kama mnataka tudoze watatu, tulale bila rodhi sisi wote. Sababu ile kitanda hatuwezi lala watatu na manguo, tutakufa. Tutakufa. So hata hao kumbe hivyo ndio walikuwa wanangoja. Wakasema, "Hey, iko fiti tulale bila rodhi."
Rodhi sasa ni nguo.
Ni nguo sasa. Sasa wakatoa marodhi, mi nikatoa rodhi pia, nimebaki na kabox hapo nini nini. Hata wewe, hata hebu niambie tu, hata kama ni wewe Simon Kibe. Umelala hapo, hapa kando hii ni pizza, hapa kando hii ni burger na uko kinenge. Utadu? Si unabugia? Mi ikabidi nimezichapanisha zote. Nikacheza ka threesome hapo, sikujua ni threesome yangu ya mwisho. Nikazichapanisha, tukadoze. Hiyo ni Monday.
So mpaka saizi hujajua hawa ni watoto, ni under age.
Sasa uko na time ya kuuliza ID na zile vitu wanafanya ni machua. Ni mtoto mgani anajitoa Subukia anajileta hadi Nakuru? Eh? Anajua kuoperate simu, anajua kutuma nudes, anajua kupika, anajua kufua, anajua kukaa kwa nyumba. So mi nikatulia nao, hiyo ni Monday, tukapita, ikapita Tuesday. Weno, nikaona hapana. Unajua mi ni msee nilikuwa nimezoea kula home. Sasa hapa niko na mzigo ya watu wawili. Nikaona ka saving nimeanza kukaguza kameanza kutingika. Sasa nikaona hapa akufukuzaye hakuambii toka. Sasa hapa ni kutumia tactics. Nikawakaisha chini sasa weno jioni. Nikamwambia okay, mi najua nyi wote mnanipenda.
Na pia mimi nimeanza kudevelop feelings kwenu, lakini at the same time hakuna venye mimi naweza wamarry juu mimi sikuwa na mpango wa kuoa, kitu ya kwanza. Na hata kama niko na hiyo mpango wa kuoa siwezi waoa wawili at once surely. So mi nataka hivi, mi nataka muende home munipe time nijipange, nikijipanga niwakujie, ama one of you aende, alafu tukijipanga tumkujie. Mnaonaje? Ah, Jeni kakakubali, kakasema by the way juu mimi ndio niko na phone, unajua best yake hakuwa na simu. Kama by the way juu mimi ndio niko na simu, hiyo idea ni poa. Wacha mimi niende home, niende nione rada venye iko. Nikipata rada ni safi, nikupigie Diana naye aku ikaingiana. Kumbe hapo ndio nilifanya makosa. Nikaachilia Jeni akaenda, nikabaki na Diana kwa nyumba. Jeni venye alienda, ye unajua hata yeye hajai come Nax, ilikuwa ni mara yake ya kwanza. Venye alienda alifinywa sana, akapelekwa hadi stenje, akapigwa sana. Sasa yeye juu hajui kwangu na hajai kuja, venye alihandle sana kitu alipeana ni namba yangu ya simu.
Na wewe bado uko na huyo msichana mwingine.
Mi bado niko na Diana kwa nyumba.
Mnasukuma masiku.
Tuko Thursday, sasa hiyo ni Thursday, Friday, Saturday. I remember Saturday job yangu ya mwisho nilifanya Solai. Kuna event nilikuwa nimeenda hapo Solai. Hiyo ndio ilikuwa job yangu ya mwisho. Sasa on Sunday tarehe 2 of April 2023, tarehe 2. Tumetulia, sasa hiyo siku sikuwa job, hiyo siku nilikuwa off. Tumetulia kejani, nimepromise Diana leo tutakaa na yeye. Tumefanya mambo yetu, tumekula, tumeshiba, saa ni mchana, tuna watch tu ka movie hapo tu. Na ujue Diana hata pia yeye amepiga shower, so hana kitu ingine, ako tu na ka dress, hana hata hizo nguo za ndani hana, ako tu hivyo, alafu mimi niko tu hapo tumerelax. Nikapigiwa simu. Hiyo simu nikaiogopa sana. But nikasema tu acha nipike.
Instinct zikakwambia sio simu ya kawaida.
Nikaipick. Ni aje Frank, poa. Sasa tumecheki unapigaga job poa sana online na sisi ni wageni hapa Nakuru, tuko na shule fulani tumefungua hapa section 58. Tulikuwa tunataka ukamu tupigie quotation ya kazi, utuambie tunaweza tulipisha aje. Hey! Nikashindwa aje. Na Diana pia kaka sense, kakaniambia hapana, si leo uliniambia leo ni siku yetu ya kuspend, usiende. Nikamwambia hapana, wewe tulia. Wewe unaniambia nisiende na jioni utaniitisha chakula hapa. Si utulie niende, sababu saa hiyo ni kitu saa 8, wananipigia saa 8. Nikapiga hesabu, unajua mimi half day nilikuwaga napewa thao mshahara, full day nilikuwaga nalipwa 1800. So nikapiga hesabu saa hii ni saa 8, by 6 nitakuwa nimeunda thao. Ah, huyu dem ananichanganya, mimi naenda kazi. Na dem akanikwamilia kabisa. Lakini sasa venye niliona dem ameinsist na pia mimi ninashuku kuna kitu inaendelea, nikapigia ule msee nikamwambia fanya aje? Si juu mimi niko mbali kidogo, si uache tu nikutumie namba ya boss wangu, juu hata boss wangu ndiye anaweza kufanyia quotation poa kunishinda. Akakaa akanyamaza kwanza, akaniambia okay, sawa, lakini mimi nilikuwa nataka wewe, but ni sawa, tutumie namba ya boss wako. Mimi nikatumia namba ya boss wangu teketeke na kierere. Boss wangu ni madam, si nilikwambia anaishi hapa chini Shabab. Sasa kumbe walienda wakaingiza madam box, wakamwambia A to Z. Madam na yeye juu ya ile roho ya uzazi, ni mzazi pia, akaona hey, kama kijana wangu wa kazi anaweza weka watoto wa shule kwa nyumba, hapana. Akanipigia akani sweet talk. Hey, mambo Frank, kuna kakazi kametokea hapa, si uteremke haki, kimbia saa hii. Nikamwambia ai madam, sina fare, ile kutoa excuse ndio nisiende.
Yeah.
Nikamwambia fare ninakutumia, hata usipande mat, nakutumia fare ya piki. Hey, nduthi ndo hiyo faster, mimi hata hakuna kuchange, nimetoka tu nimevaa masandals tu hapo, nimejiekelea ka jacket, nimepanda pikipiki ndo hiyo mbio tena najipeleka mpaka kwa boss wangu, nimeingia na kielele, nimeenda store sasa ni kukagua bouncing castle yenye ndabeba, kwenda kujigeuza hivi ndio hao wazee hapa nyuma. Ni aje? Wewe ndio Frank eh? Na hiyo sauti inakaa familia, tumeongea naye tu saa hii. Nikamwambia wazee, kwani kuna shida? Wakaniambia kuna kashida, wewe ndio tunakutaka. Nikawapea tu mikono sababu mimi niko na confidence, sina makosa yote. Mimi raia, mimi sifanyangi crime yoyote, siibangi kitu ya mtu. So.